Ibara, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu Watanzania wamejitokeza hapa kwenye hii video ambayo nimetoka kuwaletea ya birthday party ya kwake Taia, mtoto wa Esma Platnumz, dada yake Diamond. Sasa hapa nimetoka kuwaletea video na hapa nataka niwapitishe kwenye maoni ya watu tuone wanasema nini. So kabla ya yote, hebu nadhani tuiangalie hiyo video chap chap.
To you.
Asante, nashukuru.
Happy birthday to you.
Wapi?
Happy birthday, dear Tay. Happy birthday to you. How old are you now? 17. How old are you now? Happy birthday, dear Tahia. Happy birthday to you.
Hipi?
Thank you, MC.
Ha, hipi hipi nadhani kitu watu wakijua kuna.
Hooray!
Hipi?
Hooray!
Nimeelewa ile shughuli tusoma, nimeshaelewa.
Subiria mtu make a wish jamani. Go ahead, Tahia. Inshallah, Division 1.
Kwa tunamtegemea sana kuwa next president.
Amen.
Ni kweli ni kijana ambaye anatuwakilisha vizuri kama familia katika masuala ya elimu. Inshallah tunamwombea heri, ashike nafasi ngazi za juu katika elimu yake, usaidie aliyekuja kuendesha biashara na investment ambayo tunawekeza hapo.
Amen. Sasa ni muda wa kukata.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema wafundisheni watoto kuvaa vizuri jamani. Huyu akaja akasema sasa huyu dada eti anafanyaje hapo na mama mkwe ndo hamtaki. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu anafanya nini hapo kwa Diamond wakati mama mkwe hamtaki. Huyu akaja akasema watu wanasutwa jamani, kwa sababu kwamba jamani, kwani anafanya nini hapo? Kwa sababu kwamba ulimsikia akasema kwa mdomo wake kuwa mama mkwe hamtaki. Kwa sababu kwamba mtu anayejiita Mange Kimambi. Huyu akaja akasema Mange anaropoka ropokaga tu. Kwa sababu kwamba wewe kila unachokisema huwa kina ushahidi wa mdomo. Kwa sababu kwamba wewe una uhakika gani kama mkweo anakupenda huko kwenu, au na wewe ndio wale wale umeletewa salamu, mkweo akasema hakupendi bosi, na wewe unajitusha kichwani, kwamba basi na wewe unajitusha kichwani. Okay, so huyu hapa anasema kwamba una uhakika gani kama mkweo anakupenda huko kwenu, au na wewe ndo wale wale ambao naletewa salamu tu kwamba mkweo hakupendi, basi na wewe unalibeba kama lilivyo. Huyu akasema kwamba Mange ana roho ya husida, usimsikilize huyo ndugu yangu, wewe huoni kila siku nyama zinazidi kumuisha. Huyu akaja akasema pia kwamba sauti ya king'ang'a wa taifa ni yeye ama? Huyu akaja akasema pia kwamba ni yeye, kwa sababu kwamba king'ang'a bado anajipendekeza tu kwa hii familia ya Diamond Platnumz na hatakiwi. Kwa sababu kwamba basi wewe nenda wakakutake. Kwa sababu kwamba mbona watu jamani mna matusi mnatumia au mnatumia mafekero. Yasa kwamba hana habari hata hajui kama Mange Kimambi ameongea hivyo. Yasa kwamba happy birthday Taia na hongera sana kwa kumaliza form 4. Kwa sababu kwamba Taia mtoto wa nani guys? Kwa sababu kwamba mtoto wa Esma dada yake Diamond. Kwa sababu kwamba Zuchu naye ana kiherehere. Watu wengi by the way hapo wameweza sana kumsema Zuchu. Yasa kwamba pole, naona unaumia sana, sijui ukiwa wapi. Kwa sababu kwamba ulitaka uwe wewe badala yake. Kwa sababu kwamba ulitaka uwe wewe badala yake, amerudia comment. Kwa sababu kwamba si alisema hawamtaki, si mlisema hawamtaki, kuleni za uso hizo. Yakasa kwamba pole kwa chuki za kimasikini. Kwa sababu kwamba za uso gani kwani birthday ya Mama Dangote? Kwa sababu kwamba bado hujasema, yani mpaka useme na utasema. Kwa sababu kwamba kwa kweli kiherehere kimezidi yani. Halafu na hilo vazi mbele ya mama mkwe ilibidi mambo ya usanii nyumbani ayaweke pembeni. Yakaja akasema pia kwamba shughulika na maisha yako. Anasema kwamba yake mwachie, siku imeanza vibaya kwako.
Kwa sababu kwamba kwani kinachokuumiza wewe ni nini? Ulitaka huyo Diamond Platnumz awe na nani ambaye wewe unampenda? Kwamba ukitaka kuwa kwenye mahusiano aje aulize akitaka kuwa kwenye mahusiano aje aulize mashabiki zake kwamba jamani, nyie mnataka awe na nani? Sasa kwamba kipengele cha nguo bado hapaswi kuvaa hivyo mbele ya mjomba wake huyo Taiya. Yakasa kwamba kwako wewe, acheni kupangia watu maisha, kila mtu anaishi vile ambavyo anaona yeye kwake ni sahihi. Kwa sababu kwamba mjomba alifanya yake. Huyu akaja akasema pia kwamba king'ang'a kipo hapo kando, anasema kwamba na kipanti. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanaume punguza wivu wewe. Kwa sababu kwamba la, kumbe niko na wivu. Basi sawa jamani. Kwa sababu kwamba jamani sasa mbona birthday girl hajaenda hata saruni jamani? Huyu akasema pia kwamba sisi maskini ndo tunahangaika na mambo ya saruni. Watu mna makasiriko sana jamani. Mavazi yanawahusu nini Taiya? Aliwaambia mavazi ndo heshima ni nani? Hata nyie mngelikuwa wamoja kwenye familia ya Diamond Platnumz, huenda mngetembea uchi kabisa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa amekosoa vazi gani hilo? Kwamba kweli amekosea vazi gani hilo mbele ya mjomba wake? Aibu naona mie. Yakaja akasema pia kwamba tushaona brand ya kiberiti. Yakaja akasema pia kwamba mara mama mkwe hamtaki, mara wo. Yakasema kwamba mama mkwe kutomtaka sio shida zake. Kwa sababu kwamba hata kama ni mimi. Yakasema pia kwamba ila sauti ya Zuchu anaonekana kupokea mibaraka za watu. Anasema eti amen na mama mkwe ndo hamtaki du. Kwa sababu kwamba mtachoka midomo sio zamani tena. Kwa sababu kwamba kabisa anajibeba hapo na mama mkwe hamtaki kabisa. Anasema kwamba atangoja mtoto na ndoa wapi? Miaka 34 sasa hivi. Yakasema pia kwamba kumbe na Zuchu yupo. Yakasema pia kwamba ulijua ataacha kwenda. Kwa sababu kwamba mtu mwenyewe anakenua kenua tu. Au yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba Zuchu ni hyper mnoma sana. Huyu akaja akasema pia kwamba wafundisheni watoto kuvaa vizuri jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba mimi kikweli nampenda sana Zuchu, hajali kabisa maneno ya watu, licha ya watu kumsema sana eti yo apendwe na mama mkwe, lakini yeye hata hajali. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo hadi birthday hana maana gani huyu? Akasema pia kwamba mtu mwenyewe anakenua kenua tu, amerudia. Akaja akasema pia kwamba mbele ya mjomba unaacha tumbo wazi kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu ni uncle sio mjomba. Kwa sababu kwamba Zuchu is always the life of the party. Anasema kwamba girl is such a vibe. Kwa sababu kwamba baby happy warm escape. Akasema pia kwamba unamjenga nini mwanao maisha yake ya kumvisha hivyo? Anasema basi lea watoto wako ili wawe kwenye kukuombea dua.